Sikiliza. Kwa sasa Afrika ukizungumza jambo kubwa upande wa michezo lazima ugusie kuhusu AFL, African Football League, ambayo inazungumzwa kwa kiasi kikubwa sana. Tanzania tuna mwakilishi mmoja na mchezo wa ufunguzi unachezwa hapa kunako dimba la Benjamin Mkapa. Mwenyeji ni Simba, mgeni ni Al-Ahly kutokea Misri, mchezo ambao utapigwa kesho majira saa 12 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Unafahamu hilo kiundani zaidi. Huu ni mwendelezo wa kutafuta maoni ya wadau wakubwa wa soka kufahamu kile ambacho unaweza kutueleza kuhusu mchezo huo. Leo unazungumza na Mohammed Soloka, mkurugenzi wa kampuni liki wa kampuni ya ulinzi ya K4S Security, ambao sisi Mpenja TV wanatupa nguvu kubwa kuletea habari za kimichezo kila itwapo leo kwa juhudi ambazo unaziona kila siku kupitia kiganja chako. Nilikuwa mbele yako hapa, naitwa Hussein Mchomvu Diego, picha nakupa Justin Kasimba. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo, tuzungumze na Mohammed Soloka. Tuna vingi vya kufahamu na kujifunza pia kuhusu Simba na hichi ambacho kinaendelea kwa sasa, walau watueleze vingi kuhusu tukio hili kubwa ambalo kesho historia kubwa inaandikwa kwenye ardhi ya Tanzania AFL. Mara ya kwanza michuano hii inazinduliwa hapa Tanzania na dimba ni Benjamin Mkapa. Karibu sana Mheshimiwa, vipi hali? Kabla hii tuweke hapa.
Ndio.
Hali yako?
Ah, salama, hali zaidi.
Mimi niko shwari kabisa.
Ndio.
Mapambano ya kazi yanaendelea.
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu. Na nyinyi nawapongeza sana watu wa Mpenja TV.
Asante. Asante.
Fanya kazi kubwa mpaka hapa mlipofikia. Natarajia wiki 2 zijazo hapa nije ofisini kwenu pale makao makuu mapya Tabata.
Inshallah. Itakuwa kheri sana.
Hamna taabu, tuko pamoja.
Itakuwa kheri. Soloka, wewe ni mdau mkubwa wa michezo. Kila mtu anafahamu hilo.
Ndio.
Mbali ya kazi ambazo unafanya, biashara ambazo unafanya, lakini kwenye michezo upo.
Ndio. Ndio.
Simba wewe ni mwanachama na shabiki pia aliye hai wa Simba.
Ndio. Ndio.
Kesho mnakwenda kuandika historia kubwa kunako dimba la Benjamin Mkapa.
Ndio.
Binafsi kwako imekuwa ni kubwa kiasi gani kushuhudia mchezo huu ambao Simba anakwenda kucheza dhidi ya Al-Ahly?
Kwanza ni jambo kubwa sana, ni sifa kwa Simba Sports Club, lakini ni sifa pia kwa Tanzania. Ni moja ya vitu ambavyo vinatutangaza kama philosophy au falsafa ya rais wetu mpendwa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Simba wanakwenda kwenye njia ile ile ya kuitangaza Tanzania kupitia michezo. Na mama kama mlivyosikia jana, kupitia katibu mkuu wa michezo ndugu yangu Gerson Msigwa ameahidi kila goli moja milioni 10 kwenye AFL. Umeona? Kwa hiyo ni hamasa kubwa, na sisi watu wa Simba tunasubiri kwa hamu, kwa sababu ni mechi kubwa, mechi inayokutanisha timu 8 bora kabisa Afrika ikiwemo Simba Sports Club. Na kesho tunacheza na timu ngumu miongoni mwa miamba mikubwa ya Afrika, Al-Ahly ya Misri. Kwa hiyo tunaamini mchezo utakuwa ni mgumu sana, lakini ni experience kubwa kuelekea kule ambapo tunapoelekea. Nafikiri mnajua baada ya miaka kadhaa ijayo tutaweza miongoni Jumuiya ya Afrika Mashariki itaweza kusimamia Afrika.
Okay.
Kwa hiyo moja ya mambo ambayo tunaanza kuya experience ni kesho, kuanzia kwenye ufunguzi, aina ya mechi yenyewe na shamra shamra zilizopo. Tumeona uwanja umetengenezwa upya, umekuwa makubwa sana.
Maboresho yamekuwa makubwa sana.
Kwa watu walio experience wamekwenda pale kwa Mkapa, wanasema ukiwa ndani huwezi kujua kama uko Tanzania. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Nishukuru serikali yetu kwa kuendelea kusupport mipira, of course na michezo mingine.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo kubwa sana.
Sawa. Ni mchezo ambao mna matumaini makubwa sana wana Simba.
Ndio.
Nikirejea nyuma kidogo, baadhi ya michezo ilikuwa NBC yalikuwa yanatoka maoni Simba hairidhishi kwa namna inavyocheza.
Ndio.
Kwako binafsi unatamani kuona performance ya aina gani kwa Simba kwenye mchezo wa kesho?
Of course unajua kila mechi ina namna yake ya kuiendea. Unapozungumzia ligi yetu ni miongoni mwa ligi bora sasa hivi katika ukanda wa Afrika, ndio maana imetoa timu nyingi.
Okay.
Sasa hivi unaona Yanga wamefanya vizuri msimu uliopita wakafika finali, umeona, wakashindwa kutokana tu na kanuni. Unaona watu kama Azam wanakuja vizuri, unaona Singida, Fountain Gate na timu zingine nyingi zinafanya vizuri. Kwa hiyo sio ligi nyepesi kwa kiwango hicho. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba wanafanya vibaya kwa sababu mechi zote karibu kwenye kama sikosei NBC Premier League tumeshinda. Kwa hiyo tuna imani kwamba ndo namna bora, yani mshindi anapatikana kwenye ugumu wa namna hiyo.
Kwa hiyo naamini kabisa namna Simba wanavyokwenda wanajiboresha kila siku, na tusidharau wapinzani. Nimesema, narudia kusema pana ligi yetu imekuwa ngumu sana, sio ya kuidharau. Na of course mpaka sasa hivi tunaongoza ligi, kwa hiyo huwezi kusema timu inafanya vibaya. Na of course Simba wanaocheza kwenye NBC na wale wanaocheza kwenye mashindano ya kimataifa, nafikiri nyewe mna utaalamu, mnafahamu kwamba inakuwa ni Simba tofauti sana. Umeona, ni Simba ambayo kwa kweli tukiwepo pale kwa Mkapa, mpinzani yoyote anayekuja pale hawezi kutoka.
Atoke. Okay.
Nakumbuka mmoja kati ya mashabiki wetu, tuseme sio ni wastaafu wa zamani, Haji Manara alishawahi kusema hata ikija Barcelona pale hatoki.
Atoke.
Kwa hiyo tuna imani kwamba kwa Simba na namna ambavyo tumejipanga, na tumesikia hata maneno jana ya rais wetu wa Simba Salim kakaangu Try Again amezungumza hamasa iliyopo. Umeona hamasa ambayo imefanywa na timu ya media ikiongozwa na Ahmed Ally, mmeona wamefanya vizuri. Umeona hamasa imekuwa kubwa, na leo asubuhi nilikuwa nikipitia kwenye page ya Instagram ya Simba Sports Club, naona karibia tunaelekea nafikiri mpaka saa 10 hivi au saa kwenye mida ya saa 8 mpaka 10 kana ile sold out ya uwanja mzima ikawa huko.
Itakuwa iko full.
Kwa hiyo na imani kwamba kesho tunaenda kuujaza uwanja of course, na ndio kitu kikubwa ambacho kimeipelekea pamoja na ubora wa Simba, lakini vile vile aina ya mashabiki.
Okay.
Umeona Simba imekuwa ni timu ambayo Afrika ukizungumzia mashabiki na mashabiki bora, wanajaza uwanja, wanashangilia. Kwa hiyo ni miongoni mwa chachu ambazo zilipelekea mpaka sisi tukawa wenyeji wa mashindano haya. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Kwa hiyo sisi tunaiombea timu yetu, tunaiombea Tanzania, wadau wote wa Simba, Yanga na Azam na timu zingine. Tunapozungumzia swala la kitaifa lazima tushikamane. Upinzani ni mambo mengine. Yaani Simba kesho inawakilisha taifa la Tanzania. Kwa hiyo kesho tuisupport, tuiombee ili iweze kupata matokeo mazuri.
Sawa. Nilikuwepo leo kwenye mkutano wa waandishi wa habari ambao ulifanya Ahly na Simba.
Ndio.
Ukiwasikiliza Ahly kwa namna wanazungumza wao, dimba la Benjamin Mkapa sio geni, lakini sivyo bahati hawana historia nzuri kunako dimba hilo dhidi ya Simba sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Historia hiyo ni kwa kiasi gani kama wana Simba mnatamani iendelee kubakia hivyo, kwamba hawa ni timu kubwa Afrika, lakini wakija kwenye uwanja wetu wa nyumbani hawatoki?
Of course, nimeshasema na nitarudia kusema, tunapokuwa kwenye uwanja wa Mkapa pale, sisi kuja kutuchomoa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo Al-Ahly wataendelea kusafa vile vile miaka leo, kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo tuna imani kesho tunaenda kupata ushindi. Wana Simba tusiwe na wasiwasi, tukaisupport timu yetu, tuishangilie mwanzo mwisho, na imani kama mashabiki tukiweza kutimiza majukumu yetu. Wachezaji wataenda pale, benchi la ufundi wiki hizi 3-4 wanafanya maandalizi. Kesho itakuwa zamu ya wachezaji, lakini itakuwa na zamu yetu sisi kama mashabiki kwenda kuisupport kwa nguvu timu yetu, na tuna imani kwa namna ambavyo tumejipanga na namna hamasa ambayo iliyopo.
Yeah.
Kuna bonus nimesikia na mambo mengine mengi humu.
Na kuna bonus zipo?
Of course nimesikia jana rais akizungumza, siwezi lakini nimesikia kitu cha namna kwa na imani tunaenda kufanya vizuri siku ya kesho.
Okay. Sawa.
Na of course ukiangalia tunao wachezaji wa kubadilisha matokeo.
Okay.
Umeona tuna wachezaji wazuri kinango sana kupita kiasi.
Kikosi ni kipana.
Kwa hiyo tuna imani tu kesho tunaenda kuiona Simba nyingine ambayo labda watu wengi hawajawahi kuiona. Labda kesho tutaweza kuionja ile kile ambacho tunakizungumza kila siku kwamba Simba ni timu bora kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki.
Sawa. Michuano hii ni michuano mipya.
Ndio.
Timu 8 zinazoshiriki zinatamani kuandika historia kubwa.
Ndio.
Ahly wanaitaka historia hiyo, Simba wanaitaka, TP Mazembe, Esperance na wengine wote waliokuwepo hapo.
Ndio. Ndio.
Hatua inayofuata baada ya mchezo huu ni Misri, mchezo wa marudiano.
Ndio. Ndio.
Mnatamani kupita kuvuka hichi kiunzi cha Mwarabu?
Of course kabisa, bila wasiwasi. Tukipata matokeo mazuri kule tunaenda kumaliza.
Okay.
Hatuna shaka juu ya hiyo.
Inawezekana, unaliona hilo?
Inawezekana kabisa. Kwenye mpira hamna kitu kinachoshindikana.
Okay.
Yes.
Sawa.
Yes.
Ilisha kutokea miaka ya nyuma kidogo, kama kumbukumbu zimekaa sawa, baadhi ya michezo Simba kupoteza hapa nyumbani dhidi ya Raja Casablanca pia.
Ndio. Of course. Ndio.
Pia kwenda kwenye ardhi ya ugenini inakuwa sio rahisi sana kushinda.
Ndio. Ndio.
Huyu ni mpinzani mgumu miongoni mwa wapinzani wagumu Afrika.
Ndio. Ndio.
Nini kinaleta ujasiri?
Of course, namna ya timu yetu sasa hivi ukizungumza Simba sio kama zamani. Ukizungumza timu za Kiarabu unaogopa, unajua kwamba unapambana na timu, lakini wao siku hizi wanatuogopa sisi.
Wana hofu na wao.
Yes, kwa hiyo tupo kwenye same level, tuna level ambazo zinafanana. Kwa hiyo ile fear factor tuliokuwa nayo zamani sasa hivi haipo.
Haipo tena.
Yes. Kwa hiyo Popote sisi tunaweza tukapata matokeo.
Okay. Amna ngapi?
Of course kesho mbili, hatukosi goli mbili, mimi na uhakika.
2-2.
Yes.
Kavu kabisa.
Kabisa hamna goli hata moja linaingia kwenye. Nafikiri kesho ya Manula akiwepo pale hakuna kitu kinachoharibika.
Sawa. Nataka kusikia kwa upande wako. Kila mtu akienda uwanjani anatamani kuona kitu bora kutoka kwa mtu fulani.
Ndio.
Simba ina wachezaji wengi na wote ni quality kama ambavyo umeeleza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Soloka anatamani kuona performance ya nani kwenye mchezo wa kesho?
Of course Luis Miquissone.
Okay.
Of course Luis, yes.
Akicheza dhidi ya waajiri wake wa zamani.
Tumemuona, of course tunamjua Luis, sisi ni mashabiki wake, tunampenda sana. Tuna imani kama kesho kwenye programu ya mwalimu atakuwepo, na imani anaweza kufanya wonders na tunategemea afanye hivyo. Nafikiri tunakumbuka zamani tulikuwa tukimsema Kibu Dennis, lakini Kibu Dennis ni miongoni mwa nyota wetu sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo amebadilisha. Kwa hiyo tuna imani sasa ni wakati sasa wa Miquissone kuonyesha kile ambacho sisi wana Simba na watu wa Afrika wakiwepo Al-Ahly walitaka kumsajili kwa sababu gani? Basi kesho ndo tunataka tumuone Miquissone akifanya maajabu kesho.
Sawa sawa. Mimi nawatakia kila la heri.
Nashukuru sana. Asante.
Muwe na mchezo mwema inshallah.
Asante. Kitu kingine niseme serikali yetu imefanya ujenzi kama maboresho wa uwanja karibu bilioni 3.
Wa uwanja, yes, maboresho mazuri.
Nasaha zangu kwa Tanzania wenzangu na mashabiki, tuweze kutunza vya kwetu.
Okay.
Umeona eh? Tuko nalalamika vyoo, siti, utaratibu wa uwanja, lakini kwa namna picha ambazo tunaziziona uwanja uko kwenye hali bora.
Na mimi ni shuhuda, nimefika pia.
Sasa ili yes, na wewe ni shuhuda umeona. Kwa hiyo kitu kikubwa kwetu sisi kile ambacho serikali wanakifanya sasa hivi tusiende kukiharibu, tuweze kutunza vyoo vyetu, miundombinu ya uwanja, viti na mazingira yote. Tujitahidi kuwa wasafi ili kuweza kuonyesha utofauti wa sisi na watu wengine. Sisi Watanzania ni waungwana. Kwa hiyo kuungwana ni pamoja na kutunza vitu vyako au vitu vinavyohusiana na nchi yako.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi ni wasii mashabiki, ndio uwanja tunaopenda, tunaangalia kwenye picha, tunatamani uwe vile kwa miaka mingi.
Okay.
Kwa hiyo tutunze vya kwetu.
Sawa.
Ndio nimemaliza kwa hiyo.
Asante sana.
Asante.
Hongereni sana kwa kazi nzuri pia.
Asante. Ndio.
Kila la heri kuelekea mchezo wa kesho.
Nashukuru sana.
Sawa.
Na imani tutakuwa pamoja kesho.
Nitakuwepo inshallah.
Haya, asante. Shukrani.
Mwanamichezo huyo ni Mohamed Soloka. Pasina shaka utakuwa umesikia maoni yake kuelekea mchezo wa kesho wa AFL. Mwenyeji ni Simba, mgeni ni Al-Ahly kutokea Misri. Matumaini yao ni makubwa sana na ya kwake pia ni makubwa kama ambavyo umesikia tangu tumeanza mpaka hivi tunafika ukomo. Naitwa Diego, picha nakupa Justin Kasimba, hii ni Mpenja TV. Sina la ziada, nikwambia asante na kwaheri ambao umenifuatilia tangu tumeanza mpaka hivi tunamaliza. Kwaheri.